Weekend ngumu kwa Watanzania.
Yeah, of course weekend ni ngumu sana, lakini sometimes unasema kwamba kuna vitu vya kujirudia ambavyo vinakuwa vipo tu na vipo vimejirudia hivyo. Timu moja imeishia ambapo siku zote inaishia, na timu nyingine imepambana ilipofika mpaka hapo ilipofika. Kuna mtu alitegemea, lakini fika mpaka ilipofika tena imepambana kiume kweli kweli kufika hapo ilipofika. Japo watu wengi wanaweza kusema kwamba kio kiume ndo kile imepambana walipofika hapo, unaona.
Sawa sawa. Tuanze na Young Africans kama ilivyo kawaida. Ulikuwa mchezo wa namna gani?
Of course ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana. Before nadhani it was 2 days ago, kabla mchezo nilikwambia, it was Thursday if I'm not mistaken, nilikwambia kwamba in case Young Africans wata approach game the same same approach waliokuwepo waliofanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wakaongeza kidogo, hiyo ina maana kutoka kuna wakati mgumu kwa Sundowns, na nadhani ndicho kilichotokea. Kulikuwa kuna commitment ambayo ilikuwa imeongezeka zaidi, na nilikwambia hii ni game ambayo iko very tactical kiukweli kwa pande zote mbili, tactical kwa Rulani, lakini pia tactical kwa Mwalimu Gamondi. And I told you kuhusiana na the master of kila kitu kwenye game hii ya Young Africans ya kwanza alikuwa ni Mwalimu Gamondi, na nikakwambia the same, kuna kitu ambacho kwa vyovyote Mwalimu Gamondi atakiongeza kwenye game ya pili ya marejeano. Akiongeza kidogo, ina maana kutoka kuna wakati mgumu kwa Sundowns kuweza kupenetrate kwenye ukuta wa Young Africans. Nadhani it was the same, na nikakwambia hivi kwamba in case Young Africans watakuwa na discipline kubwa na kuweza kuzuia katika mid of the park, watakuwa wamepunguza ile distance ya kutoka eneo lile final third mpaka mid of the park, ambao pia ni distance fupi kutoka mid of the park kwenda katika eneo lao. Na nadhani unakumbuka kwamba ukiangalia ile game unaona kama jinsi gani Young Africans walikuwa at the mid of the park, walikuwa unapoanza kusogea kwenye midfield zone unawakuta wako wengi. Ukisogea zaidi kwenda katika eneo lao ndo kabisa unaona ile shape haibadiliki, sio? Umeelewa? Kuthibitisha maneno yangu, hata Mwalimu Rulani alisema alizidiwa mbinu, sio kuzidiwa mbinu kushindwa kucheza. Possession inawezekana ilikuwa nayo kubwa kutosha, na nilikwambia kwa sometimes hata hiyo Barcelona inaweza kuwa na possession lakini ikafungwa, hiyo ni vice versa. But kama mtu anakuwa na mbinu, unaweza kuwa pia na possession kubwa na ukamzidi kwa mocho. Ndio kilichotokea kwa Young Africans na now the same same players, no Pacome, no Khalid Aucho, the same same midfield ya Jonas Mkude with a lot of experience, kwenye shape nzuri katika eneo lake alilokuwa amekaa, unaweza kuona kama timu ilikuwa imejengeka vizuri sana.
Sawa sawa. Mi naendelea kukupa credit katika kile ambacho ulikifocused before these games, especially kwa upande wa Young Africans. Uliwashauri kama wangeweza kwenda na the same same players, kuto kubadilisha kikosi, na ndicho walichokifanya. Mwisho wa siku Teboho Mokoena anakuja kusema timu bora imefungwa na timu ambayo imequalify. Wapi Young Africans katika michezo yote miwili waliweza kuwahodhi Mamelodi Sundowns?
No, kwenye tactical discipline Young Africans iliwafunika Sundowns kwenye tactical discipline zote, yani eneo kubwa la sema kulinda, nidhamu ya mchezo in general, wao walikuwa nayo kubwa sana, na ukiangalia sijui kama kuna nafasi ambazo ni big chances ambazo zilitokea kwa upande wa Sundowns. Nadhani unakumbuka hakukuwa na big chances hizo. Then after ukiangalia ni Young Africans ambao walitengeneza nafasi mbili ambazo zilikuwa ni class, nafasi ambayo ilijitengenezea Clement Mzize. Na me always I'm talking about Clement Mzize. Clement, kila siku mimi nasema ni mmoja kati ya wachezaji wanatakiwa kupewa nafasi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, sio kwa unanielewa, ili aweze kuendelea kujenga confidence yake. Alitengeneza nafasi yeye mwenyewe, na baada ya kutengeneza nafasi yeye mwenyewe, lakini bahati mbaya hakumalizia vizuri.
Mimi nadhani tukisalia hapo kwa Clement, Hili ni swala ambalo mimi nimekuja kugundua watu wengi wanaoangalia mpira tactically wamekuwa wakiona faida ya Clement kulinganisha na mashabiki wengi ambao wanamlaumu. Watu wanasema Clement anapoteza nafasi nyingi, lakini tactically inaonekana kama Clement kati ya washambuliaji watatu wa Yanga ndo mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi nyingi wote.
You're right. Ndio maana nakwambia ukiangalia mpira kwenye jicho la tatu, running zake, si pace alokuwa nayo, aggressiveness ako nayo, ujasiri. Unajua Clement anaweza kaingia kwenye eneo la mtu kapambana na mtu one on one ukashangaa. Alafu kuna sehemu anatengeneza nafasi kwenye mazingira magumu ambayo hutegemei. Ndio anapita hivyo unaona kwenda. Asilimia kubwa wanaangalia improvisation and possible baada ya kutengeneza nafasi unatakiwa kutumia. Kinachomsumbua ni kitu kimoja tu, na ndio ambacho in general kwa Young Africans hawakuweza kufanya ni kutumia, yani kumaliza mchezo. If it was nafasi ya Clement ingeweza kumalizika, ina maana kwamba Young Africans sasa hivi wako kwenye semi final, kwa sababu sikuwa naona nafasi ya Mamelodi Sundowns ku penetrate kwenye lines zile za kwenye lines zote kutoka katika middle kwenda juu kwa Young Africans. Stephane Aziz Ki, inawezekana ukamwona vitu muda mwingi labda anatupa mipira whatever inavyotokea kwenye vitu vyote, but at last you can see the nafasi ambayo chache ambazo unaweza kupata ni nini ambacho kinatokea. That nafasi to me naweza kusema ni robbery kwenye football ya Afrika. Wanaweza watu wakachakachua wawezavyo, but to me niliangalia ile mechi na nilikuwa nafanya matangazo ya moja kwa moja ile mechi. In my opinion that was goal. In my opinion it was goal. Nilijaribu kuangalia tena na tena na tena baada ya kutoka kwenye matangazo. Wenzetu wa SABC, South African Broadcasting, pia nao walikuwa wanaweka matangazo yao and I saw it, na wao walionyesha vizuri katika engo vizuri tofauti kabisa. Ule mpira umedunda ndani. I don't know watu wa VAR wanataka kufanya nini, na nadhani sometimes unajua mkubwa wanasema akikosea inabidi achutame. Nadhani wale wakubwa wamechutama kiukweli, kwa kuonesha kutaka kuweza kufix mambo, watu wanaona kwamba hii timu ya president wa CAF na nini, hebu tu fix mambo tuweze kuweka. But tukubali watu wa VAR, waamuzi ambao walikuwa wanasimamia ule mchezo kuhusiana na VAR walikosea.
Huu ndo umekuwa mjadala mkubwa sana Afrika kwa sasa. Afrika ilipongezwa kwa matumizi ya VAR kwenye mashindano ya AFCON. Tukio hili limerejea tena upya watu kwenye tafsiri ya matumizi ya VAR. Wapo watu ambao wanasema VAR ni teknolojia ambayo inatumika kwenye matukio ya ndani ya pitch zaidi. Wanasema kwa tukio kama la Aziz Ki it was goal line technology ndo ambayo ilikuwa inahitajika. Wewe unaungana nao, it's just a robbery kama ambavyo umesema.
Surprise ni kwamba sometimes unajua wanajaribu kuangalia kwamba always kwenye maamuzi ya football area ambayo huwa haina mushkil kwenye football, hizo zote tutakwenda kwenye goal, kwenye VAR tutachunguza sijui nini itokea, iko penalty sio penalty, sijui nini, but area ambayo always ni soft, ambayo itakutengenezea mazingira ya wewe kujua kwamba, yani kukubali, sio niseme nini, kwamba haina mushkil, kwamba huwa ni goal line technology. Chief, ule mpira ukishaingia tu inakuonesha tata. And why you going kwenye VAR? Lini ambao uliona watu wanajaribu kuangalia, lakini of course tunapofeli tunakwenda kwenye VAR. Do you understand? Lakini imeangaliwa vipi? Ambaye ana tafsiri VAR ni mwanadamu kama mimi na wewe. So to me naweza kusema kwamba ndio maana nikasema it was robbery kwenye football. Sorry, I'm sorry to say this. Inawezekana nikawa nakosea adabu wale ambao wakubwa wamekaa pale na heshima zao wakifanya tafsiri, but to me kwa jicho langu nimeona lile ni goli. Yeah.
Sawa. Young Africans tumeona kufuatia tukio hilo wamepeleka barua yao ya malalamiko. Kuendana na uzoefu, tutarajie nini kwenye barua husika?
Mechi imeisha. In case kuna matukio mengine yatatokea, maamuzi mengine yatatokea, yatahusika na kamati hizo za ufundi za CAF, ambayo to me translation ya hizo ya kila kitu sidhani kama ni za kwangu, ni za CAF. Yeah.
Sawa sawa.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu?
likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.